Halmashauri ya Hanang kupitia mwenyekiti wake George Bajuta imekanusha uwepo wa ubadhirifu wa bilioni 1.4 zinazotajwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwamba kwa mwaka wa fedha 2017/18 na kukiri kuwa ubadhirifu huo ulijitokeza kwa mwaka wa 2013/14 na 2014/15 katika serikali ya awamu ya nne. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya sakata hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hanang George Bajuta, ambaye ndiye msimamizi wa shughuli za halmashauri, anasema kuwa amesikitishwa na taarifa hiyo ya CAG ambayo haijafafanua ubadhirifu huo umetokea katika kipindi gani na kuleta taharuki kwa umma, na kwamba halmashauri ya Hanang imepata hati safi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016 2017, 2017 2018, na mtoaji wa hati hizo ni mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, huku madiwani wa kamati ya fedha wakionyesha kutokubaliana na taarifa hiyo ya CAG.
Ukaguzi wote huu ulihusisha kipindi cha serikali ya awamu ya nne, miaka 4 mfululizo nyuma. Naomba itafsirike hivyo. Nilitegemea CAG angefafanua kuonyesha kwamba taarifa ya ukaguzi maalum ulifanyika katika kipindi cha katika miaka ipi, ili kuondoa taharuki kwa Watanzania na Watanzania wasiaminishwe kwamba kuna wizi ambao sasa ni historia kwetu. Na kwa hesabu za mwaka wa fedha wa 17 16 na 17 18, halmashauri yangu imepata hati safi ya ukaguzi kwa miaka 2 mfululizo, na mkuu wa mkoa alishaunda tume akafanya ukaguzi. Sasa ndo hayo yametokea kama vile ni habari ya jana.
Kuna ukaguzi wa kawaida haikuleta hilo. Ukaguzi maalum ambayo imetolewa na serikali, wabunge wetu wakatoa ukaguzi maalum ukafanyiwa zaidi ya miezi 2, na baadaye wakatoa matokeo ambayo ni mazuri, hati safi. Leo mtu mmoja analeta kitu kingine kidogo, kwa kweli haikunifurahisha.
Juzi kwa masikitiko tumeona CAG ameiandika Hanang kwa herufi kubwa kwamba Hanang mapato ya ndani yamevujwa shilingi bilioni 1.4. Kwa hiyo kwa wananchi wa Hanang kwa kweli tumepata shida. Wananchi wanatuelewa si madiwani kwamba sasa si tena watetezi wao, badala yake tumekuwa wavujaji wa mali za umma.
Hata hivyo, mwenyekiti Bajuta akaeleza wananchi wa Hanang kuondokana na taharuki ya ubadhirifu huo unaotajwa kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, kwa kuwa wahusika walishachukuliwa hatua na ubadhirifu huo ulitokea kipindi cha serikali ya awamu ya nne. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.